Ya Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo kati ya Namungo Football Club dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma. Mchezo huu Mashujaa katika michezo mitatu wamejikusanyia alama zao 7, wakitoka sare mchezo mmoja, wakipata ushindi katika michezo miwili. Waamuzi katika mchezo wa leo Riston Yari wa Dar es Salaam, yuko Happiness ambao wako hapo. Kikosi cha Namungo kama kawaida, Deogratias Munish, Emmanuel Charles, lakini Derrick Mkombozi, Frank Domayo. Na kikosi cha Mashujaa kama kawaida, langoni yuko Hashim Musa Maganda kama kawaida, Said Juma Makapu, Cedric Kaze, yuko na Dennis Kitambi Kaze, kocha mkuu wa Namungo. Yuko hapo Mohamed Abdallah Bares. Mwamuzi Liston Yari anaanzisha dakika 45 za awali. Karibu sana Majaliwa Stadium Lindi, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Jaribu kupambana sasa, weka mpira moja nane huko Buswita anagonga kichwa, lakini mpira unakwenda nje. Weka mpira moja mrefu huko, anatafutwa nafasi tena na vipimo vilikuwa vikubwa mno. Amekutwa na nini Kevin Kongwe Sabato, lakini Kongwe Sabato jaribu kuweka tena katika njia Ibrahim Abdallah, cheza mpira kina kamata Hashim Musa, weka mpira moja nani sasa katika lango la Mashujaa, mpira unapita ule, amefika nao Emmanuel Charles, weka tena maji Charles Emmanuel katika njia inapigwa, lakini inakataa. Umiliki ni wa kwao sasa. Abdallah Buswita katika njia anajaribu kwenda Buswita, mwamuzi asema ni foul kuelekezwa Mashujaa. Sabato Kevin Kongwe, mpira unapigwa kina kamata mlinda mlango Hashim Musa, weka tena cross moja nane huko unacheza, lakini mpira unatolewa na kwenda nje. Domayo Ibrahim Abdallah, mpira wake unakwenda nje off target. Ataiwai Kibairo na Hasani Kibairo anajaribu kuingia nao ndani sasa. Buswita kashatengeneza pembeni huku Emmanuel Charles kashainyanyua mpira, anajaribu kucheza kaukamata Hashim Musa. Hii ilikuwa nafasi njia Emmanuel Charles Kongwe anapiga mpira unakwenda nje, bado unacheza sasa, mpira unakataliwa. Na dakika 45 za awali zinakamilika, 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, hakuna bao. Karibu sana Majaliwa, karibu sana Ruangwa Lindi. Emmanuel Charles weka mpira moja ndani sasa, huko kamata kwenda kupancha Hashim Musa. Mashabiki wa Namungo hao, mashabiki wa Namungo. Rasto Edward hiyo hapo katika njia, anawekwa chini huku, bado anapambana kweli kweli, chekwa pembeni huku sasa Hasani Kibairo, nafasi inapigwa, lakini mwamuzi anasema ni foul. Hamadi Majimengi yumo ndani, paji kingine kwenye mpira cha Hamadi Majimengi pamoja na Kevin Sabato, anatolewa nje mchezaji wa Mashujaa Emmanuel Charles jaribu kuweka mipango, mpira mmoja mrefu ndani, nafasi wanapoteza Namungo nafasi ile, yuko pale chini na gaga mchezaji wa Mashujaa Domayo. Hassan Kabunda sasa jaribu kupitana kwa chini, foul wekwa chini Hassan Kabunda. Haya, weka mpira pale Domayo, cheza vizuri, anagongwa kichwa huku ina kaokoa au neko tena Emmanuel Charles yuko chini, mchezaji wa Mashujaa amelala pale chini. Haya, Anatolewa nje kwenda kupata matibabu zaidi kutoka ndani pale. Baresa anazungumza, mwalimu mkali, lakini mwamuzi naye mkali vile vile. Hiyo hapo Hamadi Maji Mengi, Kabunda tena kwa Emmanuel Charles, nafasi, mpira unakwenda nje. Inacheza tena ndani kule sasa, unagongwa kichwa, wanaondosha mpira, unakaa vizuri huku. Filimbi imekwisha lia, filimbi imekwisha. Wanakaa vizuri sasa huku, mmoja anasema ni foul. Anagaagaa kweli kweli pale mchezaji wa Mashujaa, kadi ya njano. Jumali Makapu ndiko pale chini. Derrick Mkombozi unacheza tena huku sasa, Manyanya inacheza tena kwa kina kataliwa. Leo mpira hutaki kuingia walipo Mashujaa. Haya, Ema weka tena maji ndani huko, nakaa vizuri, kona. Emmanuel Charles weka mpira moja ndani sasa huko, nakaa vizuri, ndosha kwenye hatari kule. Zuberi Dabi, mpira umekwenda nje, goal kick. Kaianza tena, wagongwa kichwa, mpira unakataliwa, inapigwa kina, anakamata goalkeeper Hashim Musa. Foul. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara katika dimba la Majaliwa Stadium hapa Ruangwa Lindi zinamalizika. Full time Namungo 0, Mashujaa kutoka Kigoma 0. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.